Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliwauliza maswali masahaba, sikilizeni hii hadithi: ayyukum malun warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Melisikia hilo swali aliuliza Mtume masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake ni anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun, hakuna yote kati yetu si masahaba, illa malu ahabbu ilayhi, isipokuwa mali yake ni kubwa sana anaipenda. Mtume akasema malu warithi, maluhu, mali yake, ma qaddama, ni ile aliitoa, mali yake ni ile aliitoa. Umesikia kuna pahala wanahitaji kununua units za umeme, umesikia kuna pahala wanataka kununua generator, umesikia kuna pahala wanataka kununua feni, kuna pahala wanataka kununua zulia, umesikia kuna pahala wanataka kujenga kijimsikiti angalau kidogo, umesikia kuna pahala mwalimu wa madrasa anahitaji ajengewe madrasa, umesikia kuna pahala ambapo watu wanahitajika hapa, unaona. Kwa hiyo ndugu zangu, haya masiku 10 tujitahidi sana. Sasa unasemaje? Hizi siku 10 umejaliwa kupata swala ya jamaa ndani ya siku 10. Angalia hizo fadhila. Hizi siku 10 umejaliwa angalau umeswali swala ya dhuha. Ndani ya hizi siku 10 umejaliwa kuswali witri siku 10 zote hizo. Ndani ya hizi siku 10 umejaliwa kuhitimisha Qur'an. Kwa hiyo kila mmoja aangalie nini atafanya. Hili labda inawezekana kufanya mambo yote mawili kwa pamoja itakuwa ni tabu, lakini hili moja ng'ang'aniana nalo. Hili moja, ndugu zangu katika imani, inawezekana wewe kwako unakiona ni kidogo sana, lakini kwa mwenzako ni kubwa sana. Chukua mfano, unampa mtu 1000. Inawezekana wewe unaona kwako ni bana, samahani leo sina kitu, hela yenyewe ndogo, lakini kwa mwenzako ni hela kubwa. Huwezi kujua umemtoa wapi. Hiyo ni 1000, bado hujampa 1500 ama 2000. Sawa? Sasa ndugu zangu katika imani, tufanye mambo ya khairat, tusipitwe na tusikubali kupitwa. Khairati tufanye, manake Mtume mwenyewe amesema sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alimwambia Bilal, ya Bilal ansiti nasa, Bilal, hebu wakalishe watu, waambie wakae kimya. Wakakaa kimya. Mtume akamwambia, jamani, sikilizeni. Walikuwa ni masahaba karibuni 120,000. Sikilizeni, hakuna masiku mazito sana yenye thawabu nyingi, yenye fadhila nyingi, kufanya kheri ndani yake ni ibada kubwa kama haya masiku 10. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, tujitahidi ndani ya masiku 10 haya tutoe sana sadaka, tufanye khairat, tuangalie watu wasiojiweza, tuangalie watu wenye hali ngumu. Tujitahidi ndugu zangu, tuangalie wazazi wetu, mama, baba, tuangalie ndugu zangu, tuangalie mambo mazito, tusimame na wazazi. Haya masiku 10 tulete toba, kila mtu alete toba, ya Rabbi nisamehe, kwa sababu ndani ya masiku 10 ndugu zangu mna siku ya Arafa. Mtume akawaambia, nakupeni habari njema, Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi hawa watu leo, amewafutia madhambi na anawasamehe, anakubali toba zao na amewaweka ni watu wa peponi. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ni wao tuliopo tu hapa sisi? Aambia, na watakao kuja baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tujitahidi sana, tufanye khairat, tufanye khairat, tufanye khairat. Tuangalie misikiti ambayo ipo taabani, mazulia, maji. Nilikuwa napita sehemu moja leo, Kuna mtu amejenga, ameweka team tank kama lita 1500 ama 2000, lakini ameweka kuna mabomba pembeni, kuna mabomba yanafika mabomba 8, maji safi na ya baridi. Wallahi ni karibu na kituo cha basi. Yani watoto wa shule wanapita maskini na chupa zao, wanapita na chupa zao. Yani leo la asri nakwenda katika darsa ya kina mama, subhanallah, nikasema huyu bana kumi lote hili anapiga tu. Fadhila nyingi sana. Watoto wanakunywa maji, acha watoto, watu wazima. Kuna watu hawana uwezo wa kununua maji ndugu zangu, shilingi 500, shilingi 1000 hana uwezo, lakini wewe umemwezesha. Mtu mwingine anakwenda na chupa yake, anakinga maji, anajaza maji, anakunywa, umemnywesha maji lita 1.5. Unakwenda hapa Biafra, baada ya msikiti wa Mtambani, kuna ndugu yetu Muislamu pale, ana nyumba yake mashallah, Allah ambarikie, ampe afya njema, amuongezee biashara zake, ampe umri mrefu, yeye pamoja na familia yake. Ameweka matenki kama haya hapa msikiti wa Mwenye Mkuu hapa, ameweka yapo matatu, yapo nje, watu wanakunywa bure. Umeme kazi yake juu yake, kusafisha maji juu yake, wapo pale walinzi juu yake. Yeye anachotaka watu wanywe maji. Ndugu zangu, tujitahidi. Ukichukua njia ya kwenda Muhimbili, nadhani baada ya kupita shule ya Jangwani, alafu kuna shule inafuatia nadhani ni Azania, upande wa kulia kuna mtu mmoja ameweka bomba nje. Ukipita asubuhi mapema, wakati mwingine unawakuta ndege wapo pale kwenye yale maji matope matope, wanakunywa maji. Unadhani ni fadhila ngapi ndugu zangu? Tujenge tabia ya kupenda kutoa sadaka. Na ndani ya masiku 10 haya katika nchi za Kiarabu, la ilaha illa Allah, subhanallah, hasa Maka na Madina, ukienda uraiani kule, lakini pale pale msikitini, hasa Madina, la ilaha illa Allah, yani unatoka umeshiba msikitini, na unaweza ukatoka na chakula chako kipo katika package, unatoka na mtindi, unatoka na tende, si unatoka na nini, ni chakula ambacho. Na baada ya salatu al-maghrib msikiti wa Mtume wana kawaida utakuta watu wamekaa kwenye nguzo kama hivi, kuna chupa vile kama mbili tatu kila sehemu. Ukiwaambia chai wanakuambia chai, gahawa wala zanjabil. Unaona, unaambia bwana chai, unawekewa chai, unakunywa unavyotaka. Watu wanachotaka ni thawabu tu bas. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nakupeni chakula kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Sitaki unishukuru bana, asante bana umenipa chakula, umeninunulia kahawa bana, asante bana umeninunulia alkasus, asante bana sijui umenifanyia. Anatokea mtu anakwambia bana, tafuta nyumba nikununulie nyumba, anakununulia nyumba, anakutengenezea sawa sawa, afu unasema jazakallahu khair, sawa, lakini hata usingesema hujampunguzia chochote. Qur'ani yenyewe ishasema katika Suratul Insan, sura 76, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika nakulisheni kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Masiku 10 haya yasipite, yasipite. Hapa hapa ndani kuna hali ngumu. Sasa kwa mfano ndani ya hizi siku 10 anatokea mtu kuanzia kesho siku ya tarehe 2, labda analeta chai, analeta kahawa, ama analeta nini, kazi yake kugawa tu. Ndani ya masiku 10 atakuwa amefanya kubwa sana, atakuwa amefanya kubwa sana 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 sana, ni jambo la kheri. Ama anaweza akatokea tu mtu hapo, si mnaona watu walioko wachache, anaweza akafanya mtu timing tu, mtu mwenye uwezo wake akafanya timing, akaambia, akaona wapo wangapi, anamtuma kijana wake, yeye yupo kwenye gari tu, anaona wapo kama watu 30 hapa, zinaletwa bahasha 30, chwa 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 chwa, alafu watu wanapele bana, njoo huyo, washaondoka na gari. Kesho haji, anakwenda msikiti mwingine. Utakuta msikiti kama zikigawanywa bahasha hapa, msikiti unajaa ujai? Nyewe mnasemaje? Fahamu cheza maokoto wewe, mzee wa maokoto mwenyewe anajua wewe. Kwa mfano zikigawanywa leo zikaja zikagawanywa bahasha hapa, Zikagawanywa bahasha, na katika ile bahasha nakumbuka msikiti mmoja, sitaki kuutaja ule msikiti hapa hapa Kinondoni, msikiti mmoja ndani ya 10 la mwisho ziligawanywa bahasha, nadhani laki laki. Ilikuwa hatari wewe. Ikafungwa milango kwanza. Baada ya kufungwa milango, wale ambao walioko vijiweni, si unajua misikiti kuna vijiwe, wakagawanyiwa. Baada ya kugawanyiwa, alafu yule mtoaji ameshaondoka, ndio watu wanaambia jamani, tumetoka msikitini. Kuna Mwarabu amevuruga mazingira huko. Vipi? Bahasha 100,000. Watu wametoka wote, hata wasiokuwa na udhu kukimbia msikitini. Wanamkuta jamaa huyo kisha ondoka. Siku ya pili wamejazana hao, hajarudi mpaka leo. Sasa huyu bwana aliwapa 100,000. Unajua umemtoa mtu pahala pazito, huenda anakwenda kulipa kodi ya nyumba, huenda analipa deni la mtu, huenda umemlisha chakula cha wiki nzima, mwezi mzima. Sawa, sema alhamdulillah, huyu mtu ametoka wapi ya Rabbi? Huyu mtu ametoka wapi? Unaweza kumsikia mtu, ya Rabbi, hawa watu ndio wanatakiwa waishi, hawa ndio wanatakiwa wawepo. Na ni kweli watu kama hawa. Kwa ndugu zangu, masiku 10 ameyasifia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah ameyaapia.